Naam, mtazamaji wa Uchumi TV, Pesa Mkononi, popote pale ambapo unaendelea kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu na taarifa zetu mbalimbali zinazokufikia. Karibu sana. Tuko Bukoba sasa, tuko mtaani hapa na ni karibu kabisa na soko kuu. Tumekuja kupiga stori mbili tatu na wanasoka. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, leo inashuka dimbani kule nchini Ivory Coast katika viunga vya Yamoussoukro kuikabili Guinea. Bwana Guinea wao wameamua wanachezea kwa jirani na sisi tunakwenda kuwakuta huko huko. Sasa niko na wapenzi wa soka, mashabiki wa mpira, tutaweza kuwasikiliza wanaizungumzia vipi mechi ya leo. Kumbuka mechi ya kwanza timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia, mchezo ulikwenda kwa suluhu ya bila kufungana katika dimba la Benjamin Mkapa, na jana Ethiopia walikubali kipigo cha goli 2-0. Sasa wacha tusikilize hapa kutoka kwa wataalamu wangu ambao watakwenda kutupa mtazamo wao, wanatarajia timu ipangwe vipi leo, mwalimu afanye nini cha ziada. Tunakwenda kuwasikiliza. Mimi naitwa Fabius Clavel, karibu sana. Tuanze kwa kufahamu jina hapa.
Mi kwa jina naitwa Kalumna Projestin Gaiza. Mimi kiukweli timu kuanzia nyuma, ukiangalia beki zote za nyuma ziko vizuri. Ukimwangalia Baka, ukamwangalia Jobu, ukamwangalia Shabalala, upande wa kulia anacheza huyu beki kutoka Azam Mwaikenda, yuko vizuri pia, lakini kwa sasa hivi mimi kwangu mimi ile nafasi ile namba 2 kwa Tanzania yetu hii Kevin Kijili anaimudu kuicheza vizuri, kwa sababu ukimwangalia nanili Mwaikenda sawa, anacheza anapanda, lakini anajisahau kurudi sawa, lakini ukimwangalia Kijili ana speed, anapanda anarudi sawa.
Mwaikenda
Lakini pia mechi iliyopita ambayo tulitoka suluhu, kikosi kilikuwa vizuri kuanzia nyuma, katikati ukimwangalia Himid Mao Mkami alikuwa anacheza vizuri, anakaba, alikuwa vizuri, lakini kwa upande wa winga ya kushoto mwalimu alianza vibaya, ila kwa kipindi cha pili alibadilika, akamweka nani jina linanitoka kidogo, alicheza vizuri, alikuwa anapanda anabadilishana na Shabalala pale, uliona cross mbili tatu aliweka, kwa alicheza vizuri, lakini pale mbele bado umaliziaji ni so mzuri. Lakini ukiongelea kutoka nyuma, beki ziko vizuri, kiungo iko vizuri, lakini pia pale kwa juu pale kuna shida ya namba 10 pia.
kwa namba 19 pale
Tungepata namba 10 alafu na namba 9. Mzize sio mbaya, lakini Mzize kwangu mimi Mzize akiwa anatokea pembeni upande wa kulia kama winga ni mzuri kuliko anavyocheza namba 9.
anacheza kama winga sasa.
Unaona? Mzize anajua mpira uko vizuri pale mbele, lakini tatizo hii namba 10 na wingi ya kushoto hapa bado kwa kweli. Itabidi tutafute watu, ila nimeona hapa kwamba amemuongeza Msuva na Samatta. Ngoja tuone labda huenda tunaweza tukafanya vizuri.
Sawa, na pengine ukiangalia mechi tulivyocheza dhidi ya Ethiopia na leo, unadhani kwamba kuna matumaini makubwa?
Matumaini yapo, lakini sio pia huwezi kumlinganisha na Guinea, kwa sababu Guinea wale washajipata, lakini sio pia hawa tuko level moja, lakini Guinea ni level nyingine.
Lakini
Lakini pia tunaweza, kwa sababu mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kudraw na kufungwa pia. Kwa hiyo
sawa, ibaki hapo kwanza. Wakati huo wacha tuende kwa huyu bwana ya tuambie Taifa Stars alivyoiona na kile walichozungumza walimu na wachezaji kwamba waliona makosa, mpira ni wa kukosea, na Juma Mgunda alisema watu wa mpira hawajakata tamaa, wale ambao sio wa mpira ndio wamekata tamaa. Iko vipi kwako? Tuanze kwa jina.
Kwa jina naitwa Eric Clavel, natokea Bukoba. Nikianza kuichambua Taifa Stars kuanzia nyuma mpaka kwenda mbele tuko vizuri, ila inachokuja kutuletea shida sisi mbele ni umaliziaji. Pale katikati tunamtaka mtu ambaye anaitwa Msuva, Simon Msuva, akiwa na Samatta pale, pasi hazionekani mbele,
Kwa bila shaka bado timu ya taifa inamhitaji Samatta na Msuva.
basi hao ndio mastaa wetu. Wasipokuwepo sisi hatupate nani magoli. Tunampata nani Msuva, tunampata nani Samatta. Wale watu ndio watu wa mpira. Wewe kunaokea Msuva kamaliza dakika 90, hamna kitu. Hawezi kuhimili vile vishindo vya watu wale. Kwa hiyo leo tunahitaji tumwekee Samatta, tumpate na Msuva. Na imani leo tutashinda. Kwa sababu hatuna timu yoyote ya kutusumbua. Ethiopia tuseme ni ile ilikuwa ni bahati mbaya, timu mbovu ile. Jana ipigwa goli 2. Tena nyumbani kwetu. Ila sasa tumeenda nyumbani kwao. Guinea tunawamudu leo. Watoto wadogo sana wale.
Sawa, na pengine unadhani uliridhika na kiwango cha winga alicheza Kibabage baadaye akatoka, lakini kwenye eneo la kiungo anasema Himid Mao alikuwa anacheza cheza sana buti pale. Bado una imani na Imidi pale katika?
Mimi Himid Mao mimi sina imani naye. Himid Mao bado amechoka.
Pale tunahitaji kijana mwenye nguvu, mwenye power. Himid Mao amechoka.
Na wakati mwingine watu walikuwa wanauliza wanasema kuna Mudathir nje, unawekaje Himid?
Sasa mimi kilichonishangaza ni kumwacha Mudathir Yahya. Alivyoingia mpira ulibadilika. Himid Mao bado ni mzee. Alafu pasi hawezi kupa pasi unayoitaka wewe. Yule atacheza alafu kwa sababu ya umri wake. Ile ukiweka kijana anajua kupambana. Umeona? Alafu Kibabage sio namba yake ya michezo ya kwake. Kibabage namba yake ni nyuma, sio mbele.
Na mtazamaji wa Uchumi TV, tunaendelea kuichambua timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars inashuka dimbani leo kule nchini Ivory Coast katika jiji linaloitwa Yamoussoukro, na timu ya taifa ya Tanzania inakwenda kutupa kete yake ya pili. Kwa hiyo tunavyozungumza hivi sasa bwana, ni kwamba sisi tunayo alama moja. Tuko na alama moja, tumecheza mchezo mmoja. Guinea alikuwa amecheza na Congo mechi ya kwanza, lakini jana DRC yeye alikuwa amempiga Ethiopia. Kwa hiyo DRC yeye yuko vizuri zaidi mpaka sasa kwenye kundi letu. Na nini afanye mwalimu kwenye mchezo wa leo?
Mwalimu leo anahitaji aweke vijana ambao anawaamini yeye. So wale wakina waliocheza mechi ya juzi, nadhani anaweza kufanya hesabu kama tatu. Himid Mao asianze. Atuweke Mudathir Yahya. Tunataka mtu anayenyumbulika kama Msuva. Na imani akiwemo yeye Msuva, tunapata magoli mengi. Unaona ile mechi ya tuliocheza ilikuwa ni mechi gani?
Ya AFCON.
AFCON.
Kuna zile tulicheza AFCON za AFCON kule Ivory Coast, lakini kuna moja tulicheza kule Zambia ambayo Waziri Junior alifunga bao la ushindi.
Zile za AFCON zile.
Zile za AFCON kuna moja tumecheza na Morocco, kuna moja tumecheza na Zambia na nyingine tumecheza na DRC Congo.
Hapana, sio hiyo, sio ni timu gani mimi nimesahau, ila ile mechi tulikuwa vizuri. So tulikuwa na Samatta na Msuva pale mbele. Samatta akishika mpira anajua mpe nani.
Sawa sawa.
Yule ni mwalimu. Akiwa na mpira anajua mpe nani. Sasa tunahitaji watu ambao tuko nao kama walio wazoefu. Sasa wewe tunatokea Himid Mao. Hajui pasa, yani mimi mpaka sasa hivi namshangaa Himid Mao.
Sawa sawa.
Yule wangemtokea nani Mudathir Yahya. Pale mbele kutokea nani Samatta. Tungepata magoli mengi. Alafu nyuma
Pengine wewe umekata tamaa na timu ya taifa au bado una imani kabisa?
nina imani sisi yani leo tunashinda. Si yani sijakata tamaa. Ila akifanya hesabu ambazo zinahitajika. Mudathir Yahya aanze, Msuva aanze, Kibabage asianze leo.
Huyu bwana amesema Guinea wamejipata. Ni kweli sio kweli?
Lakini bado hajajipata kuliko Ethiopia.
Eh?
Ethiopia ndio walikuwa wababe. Kwa sababu Ethiopia hawajawahi kuruhusu goli mbili ugenini.
Unawajua Guinea?
Ila kwa mara ya kwanza jana nimeona wameruhusu. Ile ukienda kwake na imani anakuzalisha yule mwamba. Yule mzee anaujua.
Sawa, lakini mtazamaji, Guinea yuko vizuri zaidi licha ya kwamba bwana amesema Guinea hajajipata. Guinea yuko kwenye nafasi kama ya 55 kama sikosei duniani kwenye viwango vile vya FIFA. Wakati Ethiopia yeye yuko wa 140 huku Tanzania tuko wa 113. Sasa umeeleza bayana kwamba Guinea wamejipata. Na mtazamaji nikwambie kwamba Guinea ni wakina Naby Keita wale walikuwa wanacheza Liverpool. Pengine mwalimu Hemedi Morocco, Juma Mgunda na cabinet ile wafanye nini cha tofauti na mechi ya kwanza?
Kwanza mimi nirudi kwa mwenzangu huyo. Unaponiambia Himid Mao ni mzee kazeeka kwamba hana mpira, mimi nakataa. Kwa sababu ukiangalia kwa viungo wetu wa Tanzania hamna mtu anaweza kugongana kama Himid Mao namba 6 pale. Na pia Mudathir Yahya, watu wote wanajua kutofautisha vitu. Mudathir Yahya sio namba 6. Mudathir Yahya anaweza kucheza namba 8 au 10. Kwa hiyo kumwambia Mudathir Yahya kwamba Himid Mao ampishe Mudathir, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini watu wanasema kwa Himidi pale namba 6 angecheza Nova, alafu alikocheza Nova kwenye namba 8 acheze Mudathir. Ndio ilikuwa hoja ya watu.
Pia ni sawa kwa sababu Himid Mao kwa sasa hivi kwa umri wake hawezi kucheza dakika 90. Hiyo ni kweli, sawa. Lakini ukimwangalia Nova, uzoefu anao kwa sababu amecheza nje, amecheza Israeli kama sikosei, kacheza Belgium, kacheza Ukraine, sasa hivi yuko zake nani Uturuki.
Yes, Israeli amecheza Ukraine. Naam.
Ni mchezaji mzuri, namba 6 anacheza, lakini ukimwangalia kwa mfano kipindi yuko Azam, yuko Biashara, alikuwa anatokea kama fullback 3.
Biashara
Unaona eh? Kwa hiyo pale namba 6 ni sawa, ni mchezaji anaweza kucheza namba nyingi uwanjani. Lakini namba 6 pia ukimwangalia pale ni anacheza sawa, lakini sio namba ambayo ana uzoefu nao mara nyingi. Unaona? Kwa hiyo namba 6 anaweza akacheza, lakini mpaka ana mtu wa kumsaidia kama Himid Mao, mtu wa kugongana sana. Kwa sababu ukimwangalia Nova akicheza kama dakika 60 hivi anachoka, anaanza kugongana sana. Kuna mechi fulani alicheza baada ya kurudishwa pale katikati alipata red card.
kwa dhidi ya Morocco ile.
Yeah, unaona sasa ina maana kugongana sana hawezi. Lakini Himid Mao kugongana anagongana, anakupa vitu viwili, kama ni pasi za mbali anatupa. Sawa. Lakini sawa anaweza Novatus akaanza akakaba, lakini akaanza nyuma na Himid Mao. Alafu pale mbele ukamweka Mudathir Yahya akacheza kama namba 10. Unaona, ina maana una watu wawili wa kukabia, una Himid Mao, alafu kuna Novatus, alafu Mudathir mbele pale kama namba 10. Unaona? Lakini hapo hapo Kule winga kule mimi naona mwalimu asitumie hawa beki tatu hawa Shabalala na nanili, asiwatumie kwa wakati mmoja.
Sawa sawa. Na Kibabage.
Unaona na Kibabage.
Watu walikuwa wamesema kwamba kwa sababu Waziri Junior alikuwa amefunga goli dhidi ya Zambia, weka Mzize huku, weka Mzize kama winga, weka Barua kama winga, alafu mweke Waziri Junior pale acheze na Fei. Wewe leo unatarajia nini? Ni nini kinatupa matokeo leo? Yaani tunatakiwa tufanye nini na nini na nini ndio tunashinda?
Mimi ningekuwa napata nafasi ya kumshauri mwalimu, mimi ningesema pale hapa nyuma anze kama alivyoanza na beki zake zile nne, Shabalala, Baka, Jobu na nani yule alikuwa anacheza namba 2 Mwaikenda.
Mwaikenda huyu.
Alafu katikati hapa Imidimau, nanili Novatus Ndasi asimame kama namba 10.
Nova.
Alafu Feitoto akacheza winga moja ya kushoto, alafu Mzize 11, alafu Aze Junior namba 9. Hapo naona timu inaweza ikacheza na matokeo tunaweza tukapata.
Sasa twende kwa huyu, yeye naye atupangie kikosi. Yaani kwamba tukifanya hivi na hivi, huyu akikaa hapa, ushindi dhidi ya Guinea tunao.
Mimi kikosi changu kwa kweli nikitaka nikipange leo. Mimi leo siwezi kuanza na Mzize.
Sasa
Kwa sababu ni moja. Mzize bado ni kijana, ila pia hajazoea michezo ya kimataifa. Amezoea vilabu vyetu vya Yanga na Simba, anacheza kweli mpira anaupiga. Ila watu ambao tunakutana nao ni tofauti na watu tunaowazoea sisi. Mimi pale mbele yaani leo ili tupate ushindi, tunahitaji tumpate Msuva.
Msuva yuko kwenye timu ya taifa lakini
Sikatai. Leo si timu ya Tanzania inacheza.
Msuva hakuitwa kwenye kikosi na Samatta
Unapangia kikosi. Wameitwa raundi hii. Wameitwa.
kwamba wameongezwa.
Fuatilia. Fuatilia.
Sawa, tufanye wameongezwa.
Yaani hata kama hawajaongeza, ila mpaka kama tukicheza kama mechi tuliocheza juzi, ushindi hatuupati leo. Bado vijana wetu ni wale wale.
Kwa hiyo Samatta, Msuva bila kudanganyana danganyana wanahitajika kwenye timu ya taifa.
Wanahitajika wenyewe wale.
Kuna watu wanasema Kevin John ni kama tunaandaa timu kwa ajili ya baadaye. Kevin John anacheza soka la kulipwa, anacheza kule Denmark, anacheza na shindano ya kina Copenhagen, lakini hakujumuishwa. Watu wakati mwingine wanapata maswali kwamba kama tunatengeneza project ya baadaye, kwa nini wakina Kevin John hakuna? Kwa nini wakina Maurice Abraham hakuna? Wewe kwenye hili una maoni gani?
Mimi niseme hivi kwa sababu hao makocha wanaoita wachezaji wanataka rushwa sana. Wanataka rushwa. Huwezi kumwacha Kevin John unaenda kuletea wachezaji wa kwetu sisi. Unamwacha hamna haja mpango wa baadaye.
Kama unatengeneza mpango wa baadaye.
Kevin John ni mtu wa muhimu sana kwenye timu yetu. Kwa mfano kama leo ilibidi awepo.
Sawa, ndio.
Na kuna Kevin John, kuna
Kevin John, Maurice Abraham, yuko yule bwana mdogo anaitwa Mwombwa,
Mmoja pia naye sijamuona.
hawakuitwa wale.
Basi ndio hivyo sasa, makocha tuseme labda ni timu ya taifa yenyewe wao au viongozi wanataka hela sana.
Kwamba kuna maelekezo.
Kwa sababu hawataki kulipa kumlipia mchezaji nauli, ndio unachokikwepa.
Kwa mwisho kabisa tunashinda ngapi au itakuwaje wewe unavyofikiri?
Kwa leo sisi na Guinea. Aisee, tukicheza sana magoli mengi tuseme mawili yanatosha. Ila kusema mbili tunaweza kushinda.
Tunafunga sisi.
Kwa uwezo wa Mungu, lakini tumtanguliza Mungu tunashinda.
Sawa sawa.
Bila Mungu hatuwezi kushinda. Kila kitu ni mtu tunamtanguliza. Ila uwezo wa kushinda leo sisi tunao.
Sawa.
Kwa sababu wale wamecheza kipindi tulicheza na nani na Ethiopia, tunaingia tofauti leo.
Sawa sawa.
Na kocha mwenyewe yeye mwenyewe aliona. Mzize leo tuanza mpaka mwisho.
Naomba tumalize kwa jina.
Mimi naitwa Eric Crave kutoka Bukoba.
Sawa, ni Eric Craver huyu. Sasa bwana, full time inakuwaje?
Ndio. Mimi kwangu mimi full time Guinea 1 Tanzania 0.
Tumepigwa. Tumepigwa. Nini kinakupa na imani kwamba Guinea, licha ya kwamba na sisi ni wazuri, tunajitafuta, hatujajipata, lakini Guinea hatuwezi kutoka? Kwa nini?
Unajua mimi nimefuatilia sana Taifa Stars. Kutoka kwanza dakika za mwanzo hizi 6 tunacheza kuanzia ya kwanza hadi ya 6 tunacheza vizuri hadi kuelekea dakika ya 60. Lakini tukifika dakika ya 60 hapa wachezaji wanaanza kukata moto.
Sasa.
Sasa sijui tatizo liko wapi. Lakini pia kwa mwalimu kuita wachezaji, mwalimu yeye anajua technical yake inatakaje.
Kwamba mipango kwa wakati huo.
Kwa sababu mimi siwezi kumlaumu kwa sababu yeye anajua huyu mchezaji atanifaa, huyu hatonifaa.
Sawa sawa.
Lakini pia sisi tunavyoona pale mtu kama Awesu Awesu hawezi kukosa kwenye kikosi.
Sawa sawa.
Unaona? Yaani kuna huyu striker ametoka sijui anacheza sijui Marekani sijui wapi, Australia.
Anacheza Vancouver huyu anaitwa Kachwere.
Vancouver, Kachwele. Sawa alikuwa majeruhi lakini yule jamaa ni striker mzuri sana, maana mimi namfuatilia, lakini striker mzuri sana. Hata Waziri Junior pale anabidi asubiri kwangu mimi lakini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lakini unamuona mwalimu yeye anamwanza benchi, na maana mwalimu ndiye anakaa na wachezaji anajua kwamba huyu mchezaji ndiye yuko hivi, huyu ananiofa hichi, huyu hichi aniofi. Ndio hivyo.
Sawa bwana, tukiwa tunamaliza hii Manchester United ni yako au ni
Hii ya kwangu.
Kabisa?
Kabisa yani.
Uko na teni yule.
Mimi yani kwenye timu zote duniani. Hii ya kwanza baba.
Kwanza inaitwa timu la dunia.
Timu la dunia.
Lakini
Yani hii ndio kila kitu hii.
Sawa sawa, wakuache bwana, tukumbushe jina.
Mimi kwa jina naitwa Kalumna Projesting guys.
Sawa, nilikuwa na bwana Karumna lakini pia nilikuwa na bwana Eric, mimi naitwa Fabius Craveri. Endelea kutazama Uchumi TV, ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania. Bwana, tumekubaliana hapa. Sasa sijui tukubaliane kwa sababu yes, huyu amesema tunashinda mbili. Huyu anasema tunapigwa moja. Tamko la mwisho tuende na lipi? Sote kwa pamoja.
Tamko la mwisho. Tunashinda leo.
Unakubaliana naye?
Uzalendo kwanza.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana. Endelea kutazama Uchumi TV, pesa mkononi. Ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo iko kule nchini Ivory Coast katika mchezo wake wa pili wa kuwania kufuzu AFCON mwaka 2025 ambayo itafanyika kule nchini Morocco. Mimi naitwa Fabius Craveli, nyuma ya kamera ni Craveli Christian.